Huu mgawanyo ambao yeye amekuwa akizungumza katika shauri hilo, wakili Garubindi, labda hebu tupatie elimu ikiwemo mimi na wanaotufuatilia hivi sasa, mantiki hasa ya kesi hiyo ni nini? Lakini vile vile, je, katika hayo anayozungumza logic ipo kwa hicho ambacho wanakidai wao kwamba mgawanyo huu wa mali sawasawa Zanzibar na huku bara?
Kwanza nashukuru. Sasa kwenye mantiki na hicho anachokisema Said Issa, hiyo mantiki kwanza kwa mtazamo wetu sisi kama chama hakuna mantiki yoyote.
Ndio, ndio.
Unajua vyama vya siasa havianzishwi wala havisajiliwi kwa ajili ya kufanya mgawanyo wa kitakachopatikana kwenye hicho chama cha siasa baina ya pande mbili zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tutoke kwetu kwanza sisi Chadema, tutolee mfano wa vyama vingine au tutolee mfano wa serikali. Tunasema nchi ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay. Kwa hiyo tuna bajeti ya shilingi ngapi hizo zinazopendekezwa kwa bajeti ya mwaka huu? Nimesikia muda ule mkisema trilioni ngapi? Karibia 60 na kitu, sio? Kwa hiyo kama bajeti ikiwa trilioni 60 na kitu, kwa sababu kuna wabia wawili wa muungano, sawa? Kwa sababu ni bajeti ya Jamhuri ya Muungano, hawa wabia wawili wanapaswa kucontribute iko kwenye hiyo bajeti ya muungano, si ndio usawa wenyewe unaozungumzwa?
Ndio. Mm.
Eh? Kwa hiyo sisi Tanganyika 30 trilioni na wale wenzetu 30 trilioni, tunatengeneza bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Is that a case?
No, it's not.
It's not, sio? Twende kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa mfano kikiwa kina wabunge wa viti maalum 100, kwa hiyo 50 watoke Zanzibar, 50 watoke Tanganyika. Is that a case?
No.
No.
Chama cha Mapinduzi kama kinapata ruzuku trilioni 1 au bilioni 1 kwa mwezi, sawa sawa. Kwa hiyo concept ya Said Issa, manake CCM Zanzibar wapewe milioni 500, CCM bara wapewe milioni 500, si ndio?
Nusu nusu.
Nusu nusu, si ndio mgawanyo sawa anaosema yeye? Hayo ndivyo ilivyo sasa hivi? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu chama cha siasa kwa mujibu wa sheria inayounda, unapaswa kuunda chama cha siasa, na imeweka kabisa utaratibu kwamba at least uwe na wajumbe na waanzilishi wa kutoka bara na kutoka visiwani kule.
Visiwani.
Kwa visiwani ni sehemu mojawapo tu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hapo hapo kabla hujaendelea, wakili msomi, ni kwa Said Issa anasema ni mgawanyo wa mali.
Sasa ndio mali tunazungumza. Kwani mali ni zipi? Mali ni pamoja na fedha ambazo chama cha siasa kinapata, magari kama yapo, majengo kama yapo, na vitu vingine kama hivyo. Hivyo hizo si ndio mali? Kwa sababu mali hawawezi kuwa binadamu, sio? Lazima zitakuwa ni hela, lazima zitakuwa ni hizo position zikipatikana kama za viti maalum na nafasi nyingine za ndani ya uongozi, si ndio? Yaani nafikiri sisi tulivyomuelewa ndo concern yake yeye.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa sawa. Sasa tuanze kwanza, kwa nini nimesema hakuna mantiki? Kwa mfano ingekuwa ni sahihi hicho anachokilalamikia, nani alikuwa anafanya mgawanyo wa hizo rasilimali kwa kipindi chote hicho?
Ndio.
Yeye akiwa makamu mwenyekiti wa hiki chama for 15 years kurudi nyuma. Kama kuna kitu hawakupata, kwa mfano, nani anapaswa kulaumiwa na nani alipaswa awape? Yeye akiwa ni makamu mwenyekiti, hapa mwenyekiti akiwepo Freeman Mbowe kwa kipindi cha miaka 15, sio? Tukipata hivyo viti maalum, tukipata hiyo ruzuku na tukipata hizo mali nyingine wanazodai kama zipo, nani anapaswa kulaumiwa? Unakuja kumuuliza mtu ambaye umempa uongozi juzi, hana hata mwaka, kwamba sisi hamkutupa haki yetu. Hueni. By that time nani aliyekuwa anaongoza vikao vya maamuzi anayelalamika leo? Kuna mantiki?
Hebu ngoja kidogo, subiri kidogo. Natamani pia Mheshimiwa wakili msomi Garubindi tusizame sana alafu tukaonekana tunaingilia kesi iliyoko mahakamani. Yaani hilo ndio ombi langu, yaani kwamba tuzungumze hizi concept.
Hiyo ya mantiki ni concept nzuri, lakini tusiende kwenye details ili tusije tukawanyang'anya haki yao ya kusikilizwa. Naomba uendelee Gabu.
Nilisema kipindi fulani hapo nyuma na tunawajibika pia kutoa hiyo clarification. Ninaamini kwamba haya mambo tunayozungumza wala sio mambo yanayoweza yakaingilia uhuru wa mahakama kwenye kufanya huo uamuzi wake, kwa
Hayataingilia.
Ruling yao.
sababu mahakama ita pamoja na mambo mengine ina vitu vingine sana vya kufanya. Kwa hiyo huu mjadala siamini kama eti mahakama itakuja kusikiza, sasa nyie mbona mmetuingilia? No, tunazungumza tu zile concept za kawaida, kwa
Yeah.
Sawa kabisa.
Tuendelee.
sababu mimi sijui wanaomba mali nini na nini, lakini nazungumza hiyo general concept.
Ndio.
Kwa hiyo nasema kama general concept za mgawanyo wa hivi vitu, kwanza havipo kwenye katiba ya chama, sawa, ambayo tangia mwaka 2004 inatengenezwa na ikarekebishwa kwa nyakati hizo kama mara mbili.
Ndio.
Anayeleta madai alikuwa ni makamu mwenyekiti wa hiki chama. Wanaoomba watu wengine wawili pale ni wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ni bodi ya wadhamini wa chama ndiyo yenye mamlaka, ndiyo wamiliki wa hizo mali, sawa, kwa mujibu wa kifungu cha 41 cha sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo wenye mali wenyewe ambao wameshikilia hizo mali kwa niaba ya chama, eti ndio wako wanalalamika kwamba hizo mali hazigawanywi sawa. Yaani wao ndio wanazo, yaani sisi tumewapa wao, chukueni hizi mali mtushikie. Wanazo wao. Alafu wanasema hizi mali hatujagawanya sawa. Ni bahati mbaya sana kwamba hata watu wanaofanya interview na Said Issa hawamuulizi huo mgawanyo ambao hamfanyi ni kwa mujibu wa kifungu kipi au ibara ipi ya katiba yenu ya chama ambayo wewe umekuwa kiongozi wake, ili tuone kama sasa hiki chama kimevunja nini kwenye hiyo katiba yenu au kwenye hizo kanuni za chama chenu. Ni bahati mbaya sana kwamba hawamuulizi.
Mimi naomba nikuulize Mheshimiwa Garubindi.
Karibu.
Kabla sijamuuliza Garubindi. Ngoto, kwenye vitu vinavyoitwa haki bin haki, hata wewe ndani ya nyumba yako, wewe na mwenza wako, kuna vitu fulani unatakiwa umfanyie consideration, sio lazima aombe, lakini ukipata matumizi wewe unaweza ukaamua, bwana, mimi natumiaje, alafu hiki nitapeleka nyumbani. Hamna mtu anaokuingilia. Sasa nikija kwako Garubindi, wale jamaa ukiangalia picha kwa mfano ya CCM Zanzibar. CCM Zanzibar, Chama cha Mapinduzi, kuna CCM Bara na CCM Zanzibar. CCM Zanzibar wana majengo, wana mali, wana magari. Chadema ukiangalia setup yake na vyama karibu vingine vyote, ukiondoa CUF ambayo ilikuwa ina nguvu Zanzibar na ACT ina nguvu Zanzibar, chama kinakuwa kama chama ni kimoja tu, hakuna Chadema Zanzibar. Yani japo wajumbe kutoka Zanzibar wapo. Kwa wanachofanya wale jamaa wa Zanzibar na huyo Said Issa, wanataka mnapoleta yale ma 4x4 ya M4C, basi angalau moja lipelekwe Zanzibar. Yani hiyo M4C yote unayaona huku.
Eh?
Mnapochapisha zile fulana zenu na zile bendera zenu za Chadema, tunaziona kama zote zinagaiwa huku, kwa sababu hakuna ubishi Ngoto. Chadema ina power huku bara kuliko Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar wanaanza kujisikia kama wanyonge, kwamba sasa wamenunua bonge ya mjengo pale Mikocheni na mjengo wa haja haswa. Kwa hiyo wakiangalia lile jengo naliona liko bara, sisi Zanzibar tuna nini sasa? Kwa hiyo wanaanza kuumia.
Sasa sikiliza Bwana Magara, nikusaidie. Mwanzoni tu ni bahati mbaya kwamba tuanza kukubaliana kwamba tutaingia in detail sana. Iko hivi. Sio kweli kwamba Chadema Zanzibar hawana magari wala hawana gari.
Okay.
Hii fact sio yangu. Hata anayeleta hiyo kesi, anayelalamika anajua nini kilikuwa kinatokea. Magari sisi kwenye chama, hizi mali za chama hizi, magari, pikipiki, hawajapewa viongozi wa kisiasa, tumewapa watendaji, makatibu, na kwa katiba ya chama chetu ndo wanatusaidia pia kumaintain hizo rasilimali hizo on daily basis.
Naibu katibu mkuu Zanzibar kama alivyo naibu katibu mkuu bara ana usafiri. Sawa sawa.
Okay.
Ni bahati mbaya tu kwamba aliyekuwa kiongozi wetu muda wake mwingi ulikuwa huko bara.
Ndio Chadema nguvu ilikolalia
Sawa? Sikiliza bwana.
Mwenyekiti mstaafu.
Nazungumza habari za watendaji sasa, naibu katibu mkuu bara. Swala sio nguvu ziliko ralia. Swala ni kwamba bwana Pasco, wewe tumekupa kazi. Kituo chako cha kazi ni Zanzibar. Sawa? Na una bosi wako Zanzibar. Sawa sawa? Na kwenye setup ya chama chetu, kabla hatujaja kukutana hapa kwenye vikao vya kitaifa, iwe ni kamati kuu au vikao vingine, ni lazima vitanguliwe na kikao kinaitwa kamati maalum Zanzibar. Mkubaliane kwanza mambo yenu Zanzibar ya kuleta wapi? Kwenye vikao vya kitaifa. Kwamba sisi kwenye eneo letu tunataka 1, 2, 3 Zanzibar huko. Alafu mkishaleta sasa inaingia hapa, inakuja kwenye mjadala kwamba jamani, kutoka kwenye eneo la wenzetu Zanzibar wana 1, 2, 3. Ofisi kama tulivyopanga sisi huku bara, Zanzibar pia ipo. Na inalipiwa na nani? Inalipiwa na chama. Said Issa anajua, na walioleta maombi haya wanajua, na wanachama wanajua. Sasa sisi kwenye chama chetu tumekigawa kwenye zoni 10, tunaita kanda.
kanda zenu 10
Kanda zetu 10. Hizo kanda chini yake kuna mikoa mingi. Zanzibar kuna kanda 2. Iko Pemba, iko na Unguja. Sawa? Na zina uongozi na kila watu wana ofisi zao huko. Sawa?
na magari yao
Kila kitu. Sasa mwanzoni huku bara zamani walikuwa wana magari, na sio tu kwenye ngazi ya kanda. Zamani kabisa hiki chama wakati kinaanza, hiki chama kiliwahi kumiliki magari mpaka kwenye ngazi ya mikoa zamani huu wakati chama kinaanza. Sasa kadri mikoa ilivyokuwa inaenda inagawanyika, serikali wanapogawanya hiyo mikoa, na sisi tunaofuata ile administrative ya kiserikali ile. Kwa hiyo tunachukua mkoa kama ulivyo. Baadaye kwa sababu haya magari ni ya muda mrefu na nani, nafikiri yale yakafezi out. Freeman Mbowe akaopti pamoja na viongozi wenzake, tununue at least mapikipiki tuyapeleke huko kwenye majimbo. Chini ya mikoa kuna majimbo. Kwa hiyo ikipewa jimbo Ranzega kwa mfano, jimbo moja lilioko Mwanakwerekwe au wapi, wanapaswa pia kupewa hiyo pikipiki, katibu wa jimbo, kama ambavyo alipewa huku. Hiyo sio shida. Shida waleta maombi wanataka mkipata pikipiki 50,
25 mpeleke.
25 ziende, regardless wana majimbo 3 au wana majimbo 6.
Huo ni ukichaa huo.
Sawa sawa. Hapo ndipo tunapopishana.
Kaka, huo ni ukichaa.
Kwa nini tunapishana? Na tuna mantiki iko hivi. Hivi vifaa tunavinunua kutokana na vyanzo mbalimbali vya fedha, ikiwemo ruzuku tunazozipata, sio? Sasa tunarudi kwenye concept ya namna ya kupata ruzuku. Unapataje ruzuku? Unapata ruzuku kwa kupata idadi fulani ya kula, sio? Ambazo hizo tunazikusanya kwenye vipindi vile vya uchaguzi. Ukifanya ile hisabati ya kawaida, sawa sawa, ya kawaida ya namna ya kupata, ukaangalia kama tunataka kwenda kwenye hiyo basis ya contribution, nani amechangia nini kwenye kupata hicho unachotaka tugawane. Wenzetu na wakuta wako chini, na sio shida yao, ni kwa sababu ya population pia ni ndogo. Na kwa sababu Zanzibar, ukweli ni kwamba sisi Chadema sio chama cha pili au cha kwanza, au hatuna hiyo muscles kubwa, kuna vyama pia vingine. Lakini pamoja na kupata hicho kidogo, kwa maana hiyo kule ya kuja contribute kwenye hizo fedha ili tuzipate tununue hayo magari au hizo pikipiki, tunapofanya mgawanyo sisi hatuzingatii hayo. Kula pamoja na kwamba nyingi zinatoka bara, tunapewa viti maalum labda 40 au 50. Chama kikiamua kwamba kila mkoa wa kiserikali unapewa mbunge mmoja wa viti maalum, Zanzibar iko ile tunawapa hivyo hivyo kama bara ambavyo tunawapa.